Kwingineko tunaarifiwa kwamba hospitali ya Equity Afya ikishirikiana na wakfu wa Clive Ogwora pamoja na hospitali ya New Hope inaendesha mradi wa matibabu bila malipo kwa wenyeji wa kaunti ndogo ya Manga, eneo bunge la Kitutu Masaba, ili kuwasaidia wenyeji wasioweza kumudu gharama ya matibabu wanayohitaji. Wenyeji wamehimizwa kujitokeza kwa wingi kwenye shughuli hiyo ambapo watapimwa dalili za magonjwa mbalimbali, mara hii wakizingatia kupima magonjwa kama vile shinikizo la damu na kisukari kabla ya kutoa dawa bila malipo.
Naam, hapa leo hii tuko katika eneo la Gesure katika wodi ya Manga, eneo bunge la Kitutu Masaba katika kaunti hii ya Nyamira, ambapo hospitali ya Equity Afya pamoja na ile ya New Hope Nursing katika eneo hili la Gesure kwa ushirikiano na wakfu wa Clive wameweza kuandaa hafla ya matibabu ya bure kwa wananchi katika eneo hili, na hafla hii ikiwa ni kati ya zile ambazo wamekuwa wakiandaa kila mwezi kufikia wananchi wale ambao hawajiwezi ama hawamudu gharama ya matibabu. Ninaungana na baadhi ya wale ambao wameongoza hafla hii ili watueleze hafla imekuwa vipi na wao wanahisi kwamba imekuwa ya manufaa ama maoni yao ni yapi.
Kwa majina ni Dr. Nsongo Boniface. Mimi ni daktari medical officer katika hospitali za Equity Afya. Leo hii tuko hapa katika sub county ya Manga na lengo letu kubwa kupitia kwa sponsorship ya Clive Ogwora Foundation ni ya kwamba tunataka tuone ile jukumu la kusaidia community in terms of yale magonjwa tunaita lifestyle diseases. Sana sana leo tunaangalia diabetes and hypertension, ni kwa sababu tulipofanya medical camp kuna wale tuliona wanahitaji madawa na kuendeleza kuangalia vile wanachunga afya yao. Kwa hivyo leo tumekuja ili kuwapea madawa na kuangalia wanaendelea vipi, na hii ni kitu tunafanya kila mwezi. Kuna wale tunapea madawa ya miezi 3 na kuliona wanapata madawa mwezi moja ili warudi kuangalia kama sukari na pressure ziko sawa. Kwa hivyo hii ni program inaenda kwa different wards. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa second place ya kufanya matibabu haya, na kuna wale hata tuliona Manga na wanaendelea kupata matibabu na some of them hata wako hapa leo.
Tunashukuru the Clive Ogwora Foundation in partnership with the Equity Afya for making this kind of arrangement ya kuja kusaidia wananchi wetu wa Manga. Ogwora Foundation iliangalia kwa sababu ya hii shida wananchi wako nayo, kupata fees, kupata na maneno mengine ni shida kubwa. Akaonelea ya kwamba tukuje tushirikiane na hao, tuwe tunapima wananchi wetu sukari bila malipo, tuwe tunawapima pressure bila malipo na kuwapatia madawa kila mwezi kila mwezi kwa muda ambayo miaka mitatu minne ambayo ijayo.
Nimepata huduma, nilipopimwa nikapatikana sukari iko juu, nimepewa madawa, nimewekwa kwa wodi, nimewekewa drip, naendelea nayo. Kwa hivyo naendelea na madawa. Sasa mimi nachukua fursa kushukuru sana hii hospitali ya New Hope, kwa maana mwenyewe aliona hisi kitu na yule mheshimiwa Cliff amefanya kitu mzuri, kwa sababu diabetes inatusumbua na sasa imetufanya kama maskini, kwa sababu masa mapato yetu tunachukua pesa yote kwa kununua madawa.
Nina furaha sana kufika hapa kwa maana ninakuja kutafuta msaada wa dawa kutoka Ogwora, Dr. Ogwora. Sasa tunashukuru kufika hapa na madawa iko, tunataka kupewa alafu tuende kutumia.
Naam, hao ni baadhi ya wakazi katika eneo hili, wengi wakiweza kushukuru kwa yale matibabu ambayo wamepata siku hii ya leo, wakizidi kuomba kwamba wengine nao waweze kujiunga katika hafla kama hizi ili kuona kwamba wananchi wanapata yale matibabu ambayo yanafaa. Kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.